Ili uwe wa kwanza kupokea taarifa zetu, tunakuomba subscribe, usisahau pia kulike na kucomment.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV 255.
Mambo vipi? Hii ni Mino TV, TV yako pendwa ambayo inakuja popote pale au vipi? Mino tusaa kibe for real. Bana, unyama unyama sana. Asante sana kwa wewe ambaye una subscribe, kushare, kulike na kucomment vitu hivyo, utakometisha sana. Na kwa yule ambaye bado haja subscribe, ufanye kama unaenda hapo sehemu nyekundu alafu mpango unakuwa kaa good kwa video yoyote ile ambayo inatoka, unakuwa mtu wa kwanza kuipata kupitia Mino TV. Right now tuko na mshikaji ambaye katika bajaji yake amemweka King Alikiba. So tutapiga naye story the way imekuja kwaje mpaka akamweka Alikiba na vitu vingine ambavyo vina happen town right now. Yeah. Eh bana brother, mambo vipi?
Ya kama kawa.
Mazingira vipi?
La, tunamshukuru Mungu alhamdulillah anasaidia.
Okay, tumeona bajaji yako umemweka Ali, umeweka stika ya Alikiba.
Ya.
Eh bwana, ilikuwaje yani ilikuwaje kwaje mpaka ukamweka Ali? Kwa sababu hii ni bajaji yako unajua. Ni bajaji ambayo inaendesha misingi yako ya kibiashara. So umenunua mpaka unamweka Ali, yani alikuvutia kitu gani yani mpaka ukamweka Alikiba?
Ya, kitu cha kwanza mimi ni support wa Alikiba kabla, yani before kabla sija hata na bajaji. Ujue Alikiba ni msanii ambaye ananivutia, ni msanii ambaye ninampenda. So nina haki ya kumweka hapa. Naona sina kitu cha kumlipa zaidi ya kufanya kitu kama hiki hapa.
Okay, unavyozungumzia unampenda na kubali. Mpaka kufikia unanunua hii bajaji, inawezekana kuna mtu pia amefanya mchango na vitu vingine, familia na vitu vingine, una baba, una mama, una ndugu na marafiki. Kwa nini wasiwe hao? Eh, ukamweka Alikiba?
Ya, ujue siku zote naweza kusema kwa kwamba kipenda cha roho hula nyama mbichi.
Okay.
Nafsi inapokutuma kufanya kitu haiwezekani ufanye kile ambacho usichokitarajia. Mimi nimefanya kitu hiki kwa niaba nimetarajia na kutokana na mapenzi yangu ya Ali, ni mtu ambaye ninayempenda na kumthamini nahisi.
Okay. Nakubali sana, nakubali sana. Kama mnavyoelewa bana, kama unavyomsikia kupitia Mino TV, mshikaji anajieleza the way ilivyo kwa Ali au vipi? So nachotaka kukuuliza kwa sasa hivi, nipe vitu kama vitatu hivi ambavyo unajivunia kuwa na Ali ambavyo kwa sehemu nyingine unaona kabisa huvioni yani.
Yani kitu cha kwanza ambacho ninachojivunia mimi kuwa na Ali, naweza kusema mpaka sasa hivi jina ambalo ninalolitumia mimi au linaloliwakilisha katika biashara yangu hii ni jina la Ali.
Okay.
So mimi naitwa Makwa Juma Suleiman, ila natumia Makwa Kiba kutokana na biashara yangu jinsi ambavyo inavyonituma hivi. So abiria wengi sana wamenizoea kupitia Ali na ninaingiza pesa nyingi sana kupitia jina la Ali.
Okay.
Namshukuru sana Ali na ninampenda sana kwa mapenzi yake. Nimeona niweke kitu kama hiki hapa, labda inawezekana ni heshima sana kubwa kwake yeye, na ni kitu ambacho naweza kusema kwa kwamba sijui hata niseme nini bro, kwa furaha ambayo nilionao kutoka ndani.
Okay, mimi nakupata. Bwana, baada ya kuweka hii sticker ulirekodi kipande cha video, of course ukaiposti, na baada ya kuiposti bwana, ikatokea ndugu zake na Ali pia wakai-apply video wakaiposti katika akaunti zao. Umejisikiaje ku apply video yako ambayo umerekodi katika bajaji yako ambayo umeweka King wakaiposti katika akaunti zao wao kama wao ikiwa ni familia ya Kiba? Umejisikiaje hii?
Ya, jambo la kwanza nimejisikia furaha sana. Inaonekana hata wao pia wananisupport juu ya hili swala na wamelifurahia. Kwa hiyo yani kikubwa na ambacho ninachotaka kuongea, nawashukuru kwa sababu sikutegemea kwamba wao wanaweza wakaposti kitu kama hiki. Nilijua labda wanaweza kadharau kuonekana kwamba madereva bajaji hao, hapana. Ila kitu ambacho ninachoshukuru, natambua hata Ali mwenyewe anapoona kitu kama hiki hapa anajua kabisa nina mashabiki ambao ni madereva bajaji, wananisupport na wanapenda kazi zangu.
Okay, bana, hii ni bajaji ya biashara, unafanyia trip za biashara. So kumweka Alikiba hii inakuwaje kuwaje kwa watu wengine ambao hawana mapenzi na Alikiba? Kwa sababu Alikiba ni msanii na kama tunavyojua sasa hivi muziki wa Bongo una timu kibao ambao mwingine anampenda huyu, mwingine anampenda huyu. Vipi kwa abiria wako wewe, changamoto unazozipitia kwa kumweka Ali katika hii bajaji yako inakuwaje kuwaje hii?
Ya, naweza kusema kwa kwamba changamoto ni nyingi sana tunazokutana nazo si madereva. Okay, kutokana na swala hili ambalo nililoliweka au picha hii hapa ya Ali nililoliweka, ni changamoto baadhi tu nilizokutana nazo, lakini nimeweza kuzisolve kutokana na mimi mwenyewe nilikuwa nimeshajitengenezea jina kabla ya kuweka picha. So nilikuwa naitwa Kiba Kiba, watu wamezoea hivyo, na abiria wangu wengi hawajaona labda utofauti mkubwa sana, ila wameshangilia na wamependa kuona kitu kama hiki kimekaa katika bajaji yangu.
Okay, mbali na muziki anaofanya Ali, ina maana nje na muziki ni kitu kipi unakipenda kutoka kwa Ali?
Ya, kitu ambacho ninachokipenda kutoka kwa Ali, nikisema nivielezee viko vingi, ila jambo la kwanza ambalo nalolipenda kutoka kwa Ali,
Bwana, noma sana. Siku kadhaa zilizopita Ali alichukua tunzo 5 za TMA. Ukiwa kama shabiki wa Alikiba, ulijisikiaje na hii?
Ya, nilijisikia furaha kutokana ni mtu ambaye amefanya vitu vizuri na anahitaji kuheshimiwa. So kupewa vitu kama vile tuzo, mimi kiukweli nimefurahia juu ya hilo swala.
Okay, kwa mapenzi yako ikitokea siku unakutanishwa na Alikiba na hivi umemwandalia ushauri gani utakaomshauri afanye na azidishe katika kazi yake, katika industry yake ya music?
Ya, kitu cha kwanza ambacho nitakachomshauri ni kuweza kutoa nyimbo ili sisi mashabiki zake tuweze kushiriki kuzisapoti. So na kitu kingine ambacho nitakachoweza kumshauri afanye kazi kwa bidii, hali ya kwamba game la sasa hivi limechange, wapinzani wake wapo wengi sana.
Okay.
Ya, kitu kingine ambacho nilichotaka kumwambia Ali, labda ningeweza kumshauri yani azidi kukaza, azidi kukaza. Sisi madereva bajaji tupo kwa niaba yake. Sisi madereva bajaji tupo kwa niaba yake, tunampenda na tupo tayari kumsupport kwa lolote ambalo atakalolifanya.
Okay, kilichokufanya mjue Ali ni muziki. Kilichonifanya nimjue Ali ni muziki, na wengine kinachofanya wamjue Ali ni muziki. Ikatokea Ali ameacha muziki, unafikiri ardhi hii ya Tanzania tutachukua miaka mingapi kumpata msanii kama huyo au kupata vitu ambavyo vinafanania na Ali?
Ya, kiukweli light kama ikitokea kwamba Ali kaacha muziki, sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kuziba pengo lake, kwa sababu Ali kafanya mambo makubwa. Ali amejaribu kufanya kila aina ya njia. Ya, ni msanii mkubwa. Sidhani kama kuna pengo, yani sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kuja kuliziba pengo lake Ali.
Bwana, unyama sana kutokea pande fulani za Unyamwezini, tuko tunaendelea tunafanya hii maajabu kutokea Mino TV. Asante sana kwa wewe ambao una subscribe, kushare, kulike na kucomment vitu kama hivyo, unakometisha sana.
Ili wa kwanza kupokea taarifa zetu, tunakuomba subscribe, usisahau pia kulike na kucomment.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV 255.